Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kutokea red corner akiwa amepambana mapambano 6, ameshinda mapambano 3, ametoka sare mapambano 2 na kupoteza pambano 1. Kutokea Balozi Boxing Gym, uzito wa kilo 50, all the way from Kigamboni, Njiti Maige. Kutokea Midizini Boxing Gym, all the way from Magomeni, Imani Matendo.
Ni bondia mwenye uwezo mkubwa sana. Unaweza ukamchukulia tofauti ama unaweza ukamtazama tofauti, lakini ni bondia ambaye ana uwezo mzuri. Alikadhalika pia na mpinzani wake, kwa sababu aliwahi kupita kwa Sempagola, nikiwa namaanisha Imani Matendo.
Naam, naam.
Kwa hiyo wote ni mabondia wazuri.
Naam, naam.
Hata ukitazama namna ambavyo fight inaanza Muniri, unajua kabisa ni fight ya mahesabu hii.
Naam, naam. Ya, fight imekuwa katika utulivu mkubwa sana, alafu ukizingatia mabondia hao wawili wote wamekuwa katika utofauti wa stance, yani kwenye kutanguliza miguu ya mbele. Kwa upande wa Imani Matendo ni bondia ambaye anacheza upande wa kulia, yani southpaw. Kwa upande wa Njiti Maige ni bondia ambaye anacheza upande wa kushoto, yani orthodox. Kwa hiyo kwa upande wa Imani Matendo anajaribu kuingiza mguu wake ndani ili mradi aweze kufanya mashambulizi yake kiwepesi, kitu ambacho kwa upande wa Njiti Maige anajaribu kucheza na mguu wake wa nyuma mradi aweze kutoka ngumi za Imani Matendo. Lakini kitu kingine ambacho nilichokipenda kwa upande wa Imani Matendo, ameingia na makocha wenye weledi wawili. Kwa upande wa gym la Midizini Gym, yani kocha Maneno, lakini pia na kocha mwingine ambaye anamfundisha kocha mkubwa, anamfundisha bondia mkubwa hapa nyumbani, Hasani Mwakinyo, kocha Kanda Kabongo ambaye yupo pia katika upande wa bondia Imani Matendo. Kwa hiyo unaona kabisa ni fight ambayo iliyoshiba katika swala zima la kiuchezaji na walimu pia.
Naam, fight ya mwisho Njiti alicheza tarehe 20 nakumbuka, mwezi wa 12 mwaka jana alicheza na Shauri Athumani na alipata ushindi kwa point.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hiyo niliona fight nzuri sana, lakini pia kwa namna ambavyo amekutana na mpinzani ambaye anatumia akili pia, kwa tutegemee kuona fight nzuri ambayo ina upinzani wa aina yake.
Naam. Yeah.
Stance ambazo anacheza Njiti yeye anacheza orthodox, lakini pia na mpinzani wake alikadhalika pia yeye anacheza southpaw.
Naam.
Kwa wanapotupa ngumi zinaingiana.
Naam, naam. Naam.
Umeona body punch mbili zimefika, lakini moja ilikuwa imenasa kutoka kwa Imani kwenda kwa Njiti Maige.
Naam, sahihi.
Imani Matendo ni huyu ambaye mwenye gloves za blue pamoja na bukta yake ya blue, mwenye ufito wa blue na ring boot zake nyeusi. Hii ni raundi ya kwanza, fight ya raundi 8.
Naam.
Kadri muda unavyosogea ndivyo ambavyo tunavyozisogelea raundi nyingi zaidi, kwa sababu main card yetu ni kukumbushe ni Karim Kisairo raundi 8 dhidi ya Erasto Muhonyi. Naam, Imani anamshambulia Njiti, lakini pia Njiti kuna kitu anakitafuta. Anaanza na jabu, anamtongoza na jabu, lakini anataka kufanya counter punch ambapo mpinzani naye pia amekuwa mwenye akili nyingi sana na kuinasua mitego ya mpinzani wake.
Naam, naam. Yeah. Naam. Kitu ambacho kinacholeta utofauti ni jinsi vimo vya mabondia wote wawili. Mimi nilitaka kuona utofauti kwa upande wa Imani Matendo kwamba yeye ndo alitakiwa. Naam.
Na raundi 6. Naam, kuna kitu ulikuwa unasema?
Kwa upande wa kitu ambacho mimi nilichokiona cha tofauti kwa upande wa Imani Matendo, yeye ni bondia ambaye ni mrefu, anacheza na bondia ambaye ni mfupi kidogo, amemzidi kimo. Nikatarajia kwamba huenda Anaweza akamtembeza mpinzani wake Njitige. Lakini kitu ambacho kimekuwa cha tofauti kwa upande wa Imani Matendo, anataka kunufaika na mguu wake wa kulia ambao ni southpaw, ambao unaingia ndani na mguu wa kushoto wa mpinzani wake ambaye ni Njitige, kitu ambacho kinachompa ubora wa kufanya mashambulizi katika upesi zaidi. Lakini mpaka sasa fight imekuwa katika ubora, lakini utofauti uliokuwepo, yule mfupi ndio ana box ya kutembea na mrefu ndio ana press fight. Kwa hiyo fight bado imekuwa katika kugawana katika vipindi katika swala zima la mashambulizi. Kitu kingine ambacho ninachokipenda kwa upande wa Njitige ni head movement zake. Anajaribu kucount ngumi kwa mpinzani wake Imani Matendo. Imani Matendo ambaye anajaribu kuingiza ngumi nyingi za kimashambulizi dhidi ya mpinzani wake ambaye pia naye ameamka katika swala zima la mashambulizi. Lakini ubora wa pambano hili au tofauti unaofanya pambano hili kwa bora, mabondia hao wote wawili wanacheza katika uzani sawa wa kilo 50. Kwa upande wa bondia Njiti Maige ni bondia ambaye anashika namba 6 katika uzani wa kilo 50, lakini kwa mpinzani wake Imani Matendo ni bondia ambaye anashika namba 10. Kwa hiyo ni fight ambayo ipo katika ushindani wa kupanda viwango katika uzani wa kilo 50 hapa nyumbani Tanzania.
Naam, Muniri, tazama namna ambavyo wanashambuliana.
Naam.
Njiti anasema hapana, zimefika lakini hazina madhara. Body punch nzuri, right nzuri, jab nzuri, right nzuri, jab nzuri, yes, jab right hook nzuri.
Naam. Naam.
Imani anajua kucheza kile ambacho anakitafuta, anajua kukitafuta, lakini pia amekuwa na combination nzuri, ana msingi mzuri, anajua anapiga ngumi gani, anafuata ngumi gani, anaunganisha na ngumi gani.
Ya, kwa upande wa Imani ni bondia ambaye ana misingi ya ngumi, zile basic tunaziona. Kuna muda unamuona anacheza kwa kutoka nje, kuna muda anacheza kwa kuingia ndani. Lakini katika utofauti zaidi, kuna muda anapiga ngumi moja moja katika kuscore na kuna muda anapiga ngumi zaidi ya moja. Lakini pia kwa upande wa Imani Matendo ana uzoefu. Mwaka jana itakumbuka alicheza na bondia ambaye anaitwa Elf Craig. Ni bondia ambaye ni raia wa England, walicheza ubingwa wa IBO katika uzani wa kilo 50, lakini ubingwa ambao wa vijana youth, yani IBO youth, ubingwa wa vijana youth, alipoteza kwa matokeo ya point. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana pambano moja la kimataifa la uzoefu kumzidi mpinzani wake Njiti Maige, na utofauti tunauona licha kwamba ni pambano ambalo limejaa kiushindani. Mabondia kuna muda wana box wote wawili, kuna muda mmoja na play side fight na kuna muda ngumi zinachanganywa katika ubora zaidi, lakini mpaka sasa bado pambano lipo katika ubora licha ya kwamba Imani Matendo anajaribu kuiplay side fight, kitu ambacho tunachokiona kinachomnufaisha zaidi kwa upande wake kuliko Njiti Maige.
Naam, raundi inakaribia kutamatika kulingana na kile ambacho kimeendelea na muda unakimbia siku zote, unaambiwa mechi nzuri, muda unakimbia.
Bure. Ndani ya mizunguko 100 kuna vitu vingi, pesa taslim, lakini pia magari aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail, lakini ujanja ni wa kwako. Huu mwaka ni mwaka wa liwalo na liwe. Somba.
Naam, Munir, naona ulikuwa unataka kuinuka kwenye kiti.
Naam. Ya, kitu nilichokipenda kwa upande wa Njiti Maige ni kukataa mkono wa kulia wa Imani Matendo katika jabu yake.
Nini kimekukosha?
Kwa hiyo anachokifanya ni kubezi upande wa kushoto ili mradi aweze kupiga mkono wake wa kushoto wa right hand ambayo imekuwa imefika kirahisi kwenda kwa mpinzani wake Imani Matendo. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Imani Matendo ni kuchanganya.
Oh, yes, Imani anashambulia, Imani anashambulia, yes.
Naam.
Right imefika, kamweka kwenye kona. Njiti piga jab, piga uppercut, piga uppercut nyingine. Yes, Njiti kakaa kwenye mtego. Njiti amefanikiwa kutoka katika mtego wa Imani Matendo na Southpaw. Mabondia wa Southpaw bwana, unaambiwa ni mabondia hatari sana, na kama ambavyo ulikuwa unasema Njiti alikuwa anakwepa kukaa katika upande wa mkono wake na anataka kukopa na kushoto, lakini leo amekutana na kisanga cha aina yake.
Naam. Ya. Naam. Naam. Ya.
Imani amekuwa mzuri katika kushambulia, amekuwa mzuri katika counter punch, na uliniambia katika kona yake namuona Kanda Kabongo, namuona maneno ya visu.
Naam. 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 Kwa upande wa kona yake kuna makocha wawili wakubwa. Kanda Kabongo ni miongoni mwa makocha ambao wanamcoach bondia Hasani Mwakinyo, bingwa wa WBO Africa katika uzani wa middleweight kilo 72. Kwa hiyo bado kwa upande wa Imani Matendo na makocha ambao Imani Matendo ana makocha ambao wenye weledi na makocha ambao wanafundisha mabondia wakubwa hapa nchini. Kitu kingine ambacho kinachoonekana hivi sasa kwa upande wa Imani Matendo ni kupiga ngumi zenye utofauti. Kuna muda anapiga body shot ambazo zimekuwa kali sana na zinapigwa katika namna nyingi tofauti. Anapiga mbavu wa kushoto katika mkono, katika right hook, kuna muda anachanganya katika kupiga left hook, lakini anapiga kwenye tumbo ili mradi kumchosha mpinzani wake. Lakini ninachokipenda kwa Njiti Maige ni usugu wake na uwezo wa kuvumilia. Bado anaonekana kwamba yuko strong, anaweza kaendesha fight, lakini ni kukataa pia mkono wa kulia ambao umekuwa bora sana kwa upande wa Imani Matendo, na yeye kutumia mkono wake wa kulia ambao anapiga straight right hand. Kuna muda anapiga 1-2 combination ambazo kwa namna fulani zimekuwa zikimnufaisha, lakini bado kumekuwa kuna ugumu wa kumfikia Imani Matendo katika ubora zaidi.
Na unadhani kwa nini mpaka sasa Bado anakataa right hand side ya Imani na kukaa upande wa kushoto, licha yeye mwenyewe pia anacheza orthodox.
Naam. Kwa upande wake mkono ambao ni hatari zaidi kwa upande wa Imani Matendo ni huo mkono wa kulia ambao ndio unaanzisha mashambulizi. Akipiga jab jab unakuja mkono wa nyuma ambao ni wa kushoto, ambao ni mkono wa nyuma ambao ni wa kushoto ambao unakuwa ni cross. Cross ambayo imekuwa inapigwa katika namna nyingi katika ubora, sana sana katika tumbo, lakini Njiti Maige bado ameonekana kuzimudu kuzuia na mikono yake katika maeneo ya mbavu na tumbo, ili mradi zile ngumi ambazo anazopigwa zisiweze kumletea madhara. Lakini mpaka sasa fight imekuwa katika ubora. Kitu ninachokipenda kingine zaidi ni pumzi kwa upande wa Njiti Maige ambaye amepigwa ngumi nyingi ambazo katika tumbo ambazo zinaweza kumaliza bondia upepo, lakini bado ameonekana kwa bora na bado anaweza kuienda fight na mashambulizi makali kwa upande wake.
Naam, shukran sana Munir Nadiri huyo. Raundi ya tatu imetamatika.
Endelee kukwambia kwamba muda huu tuko live kupitia PMTV na nirudishe kipaza kwa Somba aweze kukwambia kile ambacho kinaendelea katika ulingo huu.
Betha, Njiti Maige huyu mwenye bukta nyeusi na gloves zake nyekundu, kama amekikuta. Watoto wa mjini wanasema kama amekikuta kutoka kwa Imani Matendo. Wewe mpaka sasa sarafu yako imelalia wapi ama inaegemea wapi?
Nikiangalia hapa huyu jamaa historia yake ambayo takwimu zake ambazo nimetoka kuzisoma hivi punde, binafsi nilijua kwamba ni mwamba kweli kweli, lakini unasema kila shetani na mbuyu wake, kakutana na mwamba mwenzie.
Ndio.
Wacha tuone mwisho atakuwaje.
Asante. Muniri, raundi ya nne wameshazikata, zimesalia raundi nne.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Amekutana na panchi kidogo imemwesuka, lakini tazama jabu ya Imani Matendo, akirusha inatua.
Naam.
Tazama jabu, anamseduce na jab, alafu anataka kufanya counter punch na right. Tazama namna ambavyo anavyocheza. Umeona namna ambavyo yeah, ana jab nzuri sana ambayo akija anakuja kumaliza na right, iwe ni uppercut, iwe ni right hook, na Njiti anataka kucheza kama manuva.
Naam, naam, good sana. Ya, kwa upande wa Njiti Maige kitu ambacho nilichomsoma kwa sasa, anacheza in and out, anaingia ndani na kutoka kwa sababu kashajua mpinzani wake hataki kumtembeza licha kuwa ni mrefu. Kwa hiyo Imani Matendo anapokuja anamtamanisha kama anaingia ndani. Imani Matendo akitoa mashambulizi anarudi na mguu wake wa nyuma, alafu ana counter ngumi either kwa right overhand au ngumi ya aina yote ambayo inaweza kumnufaisha kwa upande wake. Kwa upande wake Njiti Maige amekuja na plani nyingine yenye utofauti wa kucheza kwa kuingia ndani na kutoka. Kashajua mpinzani wake hatembei tena, anamfuata sana yeye. Ukiangalia mpinzani wake ni mrefu, kwa hiyo kwake ni faida zaidi kutega mitego ya kushambulia pindi mpinzani wake akiingia ndani na wakati akiwa anataka kutoka. Kwa hiyo ni moja ya plani bora sana kwa Njiti Maige, kitu ambacho nimekipenda kwa upande wake. Lakini pia kwa upande wa Imani Matendo bado ameonekana kutoleta utofauti. Kwa upande wangu ku place zaidi fight kilikuwa ni kitu bora kutokana kuna muda aliweza kumudu mpinzani wake Njiti Maige, lakini Njiti Maige naye kuna muda huwa anabadilika, hawezi kuwa katika uchezaji wa vile vile katika kila round. Kuna ule ubora ambao unakuwa wa utofauti kwa upande wake, ndio kitu ambacho kinachoonekana sasa hivi katika round ya 4, round ambazo zimeshajigawa katika round 8. Lakini mpaka sasa Njiti Maige katika round hii amenifurahisha katika swala zima la kiuchezaji, in and out, mashambulizi ya kukaunta ngumi ni kitu bora sana katika upande wake, kwa sababu kashajua mpinzani wake hatembei, na kuna muda umeona sasa hivi ameamua kubadilika, ana impress fight kwa kumfuata mpinzani wake ambaye tayari kashajua kabisa kwamba kubadilishana ngumi kwake inaweza isimletee faida, kitu ambacho sasa hivi kashakiona kwamba kinaweza kumpa hasara kwa upande wake.
Naam, zimesalia sekunde kadhaa kwa ajili ya kuweza kumaliza fight. Yes, jab nzuri, body punch nzuri kutoka kwa Matendo. Kama unajijua leseni unayo, na hata kama leseni hauna, umepata gari ushinde leseni.
Utaipatia huko huko, kishalipata gari. Alafu sasa magari yao namba E, na kuna ndinga aina ya Toyota Harrier, lakini pia kuna Nissan X-Trail. Hebu angalia kijana mdogo alafu namiliki namba E ya Toyota Harrier.
Sawa, The Real Betha huyo kupitia Instagram unampata hivyo, lakini pia Munir Nadir kupitia mitandao yake ya Facebook unampata humo, unapata takwimu zake. Munir, Njiti amekuja na mchezo tofauti au anacheza kama alivyoanza?
Naam. Yeah. Amekuja na mchezo tofauti. Mchezo wake sasa hivi ni wa kuingia ndani na kutoka. Anajaribu kutokuwa mpiganaji zaidi. Anachokifanya ni kubox. Ana box kwa kuingia ndani na kutoka, huku akitengeneza mianya ya mashambulizi. Amekuwa katika mtindo, amekuwa katika nyanja, amekuwa katika ubora sana wa kutumia mkono wake wa kulia ambao amekuwa akipiga ngumi katika namna nyingi tofauti. Kuna muda alikuwa anapiga right overhand, ngumi ya kupandishia juu. Kuna muda alikuwa anapiga right hook katika ubora zaidi. Na sasa hivi kitu ambacho mpinzani wake Imani Matendo ameshaona kabisa mpinzani wangu kuboksi kwake kwa kuingia ndani na kutoka kuna mpa shida.
Anachokifanya sasa ni kufanya mashambulizi kwa kupiga ngumi zaidi ya moja, kubadilisha ule mchezo wake wa kupanga ngumi na kumfanya kwamba wapigane, kitu ambacho kwake Imani Matendo amekuwa mpango wake. Lakini kwa Njiti Maige bado ameonekana kwa bora kutulia, kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi moja moja, kubox kwa kuingia ndani na kutoka, kitu ambacho ninachokipenda kwa upande wake. Lakini mpaka sasa fight imekuwa bora, mabondia wanapigana, mabondia kuna muda walikuwa na box wote wawili, kuna muda alikuwa wanapokezana katika kuipress fight, na kuna muda ulikuwa unaona kabisa kwamba kila mmoja anapata wasaa kumfikiria mwenzake, kitu ambacho kimekuwa bora katika fight hii ambayo Imani Matendo ametupa kitu kizuri na Njiti Maige ametupa kitu kizuri, lakini majaji wanaendelea kuhesabu, wanaendelea zaidi kuhesabu pointi za ushindi kwa mabondia wote wawili, lakini mpaka sasa fight imekuwa bora sana.
Naam, Munir Nadir ametupitisha katika uchambuzi na imekuwa fight ya aina yake kulingana na uwezo wa mabondia wote, lakini Munir, unaona pesi ya mchezo kama kwenye raundi hii imepungua au ametumia nguvu nyingi katika fight ama raundi zilizopita?
Naam. Ya, katika raundi za mwanzo mabondia walitumia nguvu nyingi sana kama nilivyotoka kusema. Kuna muda walikuwa wanapokezana katika namna nyingi za kushambulia. Walikuwa wanafuatana katika kupigana. Kuna muda kuna mmoja alikuwa anasuka kutembea na kuna muda ngumi zilikuwa zinapigana. Kitaalamu tunaita toe to toe, yani mabondia wanapigana ndani ngumi mfululizo bila formula. Vitu ambavyo vimeonekana katika fight hii. Lakini mpaka sasa Njiti Maige ninachokipenda kwa upande wake ni utulivu na anajaribu kukwepa ule ule mkono wa kulia huku akitaka kutumia mkono wake wa kulia ambao ni right hand ambayo amekuwa akipiga katika ngumi za namna nyingi katika ubora zaidi. Lakini mpaka sasa bado fight inaendelea kupamba moto na mabondia wanaonyesha uwezo.
So far fight ni ya 50-50 ama bado mzani umeelemea sehemu moja kwa yule ambaye amepokea panchi nyingi?
Naam. Naam.
Mpaka sasa fight imekuwa ni ya 50 kwa
Raundi ya sita anaona bondia wote kwanza wameamua kusomana, hakuna tena ile pressure ya kushambuliana kwa kasi. Wote wameamua kuweza kutumia akili zaidi katika uchezaji wao. Ubora ni ule ule. Njiti Maige unamuona anakwenda upande wa kushoto kukwepa mkono wa kulia wa Imani Matendo, huku mkono wake mwingine yeye wa kulia ambao ni right hand yake imekuwa straight katika point, anamuona mpinzani. Kwa hiyo ni rahisi kurusha mkono wake aidha kwa kunyoosha au kupiga right overhand ya kupandisha ngome juu, kwa sababu ni bondia mfupi. Kwa kwake inaweza ikamnufaisha kwa upande wake Njiti Maige. Lakini kwa upande wa Imani Matendo kashashtuka, hataki kukaa upande wa kushoto wa mpinzani wake Njiti Maige, anataka kubana upande ule ule wa kulia ili aweze kutumia jabi yake vizuri na aweze kufanya mashambulizi yake vizuri ya body punch na ngumi zingine. Lakini mpaka sasa fight imekuwa katika tempo iliyokuwa nzuri, mabondia wanashambuliana kwa zamu. Kuna muda walikuwa na box wote kwa pamoja, kuna muda wanashambuliana kwa kubadilishana ngumi. Bado tunapewa ladha iliyokuwa bora. Kitu kingine ninachokipenda kwa Imani Matendo ni ile body shot zake anazopiga. Anapiga ngumi za tumbo zenye ubora. Tumbo nasikia kabisa inalia ta ta, yani anapiga ngumi zilizojaa katika uzito. Lakini pia kwa upande wa Njiti Maige tusiache kumsifu mpinzani wake. Ana ubora wa kuweza kuvumilia, tumbo liko bora. Anapokea ngumi nyingi katika tumbo lakini upepo hauishi na bado anashambulia. Kwa hiyo ni bado fight ambayo katika ubora. Ya, naona ilikuwa ni kuteleza, refa anamfuta Njiti Maige na kuonyesha kwamba haikuwa knockdown na fight inatakiwa iendelee. Lakini mpaka sasa fight imekuwa katika ubora. Nimetoka kuzungumzia vitu hivi vya usahihi kwa upande wa Imani Matendo ambaye amekuwa akipiga ngumi ambazo ni hatarishi za tumbo, lakini Njiti Maige bado ameonekana kuwa na endurance, yani uwezo wa kuvumilia punch za mpinzani wake Imani Matendo.
ndio. Yes.
Ya.
Na tazama namna ambavyo Njiti anapokea panchi nyingi na namna ambavyo Matendo anamshambulia, anamkatia ringi, anampeleka kwenye kona, anacheza aina yoyote ambayo yeye anahitaji kucheza.
Naam. Naam. Naam.
Na umesema ana uwezo mkubwa wa kuweza kuvumilia panchi, kuvumilia ngumi, lakini ni kama fight imemlalia hivi, kwa maana kwamba Imani anaonekana yuko mwenye shauku ya kutaka kufanya makubwa kulingana na aina ya uchezaji wa Njiti, lakini Njiti amekuwa akitaka kuonekana kama anamaliza.
Naam. Naam.
Tazama anadanka, anatembea, kuna baadhi ya sekunde anazira.
Ya. Ya, kwa upande wake kuna baadhi ya sekunde na anajaribu kumhadaa mpinzani wake huku mwenyewe pia akilinda pumzi, kwa sababu unavyopiga ngumi nyingi za tumbo automatically tumbo lazima ule upepo ndani uzidi kutoka katika mdomo. Kwa hiyo inakusababisha wewe kuchoka. Kwa hiyo kwa upande wake vile anavyotembea pale ana buy time ya kuvuta pumzi kwa upande wake. Imani Matendo anafaulu katika kitu kimoja tu, kubadilisha mchezo. Anakuwa sio bondia wa kusomeka.
Kuna muda anashambulia kwa kuingia ndani, kuna muda anatembea kidogo, kuna muda ana zile in and out, anaingia ndani kwa kutoka, yani anafanya mabadiliko katika uchezaji wake. Hii ni kidogo IQ yake katika ngumi imekuwa katika ubora kwa upande wake.
Na sasa imekuwa ni raundi ya 7, kwa maana kwamba imebakia raundi moja kama nitakuwa sijakosea.
Naam, naam. Naam, naam, bakia raundi moja. Naam.
Fight namna ambavyo unavyoiona endurance ya Njiti Maige bado ndio ile ile aliyoanza nayo wakati anaanza,
Naam. Ya, bado ndio ile ile ndio ambayo inafanya mpaka fight sasa hivi inaendelea. Laiti kama ingekuwa ana ule uvumilivu mdogo ingempa shida kwa upande wake.
ana uvumilivu mdogo.
Kitaalamu katika ngumi wanasema kuna muda si tu kujaliwa ufundi au kujaliwa kitu kingine cha ziada, lakini kitu kingine ambacho kinachomfanya bondia kuwa bora ni kusonga mbele huku ukipokea mashambulizi. Yani ule uwezo wa kuvumilia ni kitu ambacho kinachomfanya bondia pia kuwa bora. Si tu kushambulia, na ule uwezo pia kupokea punch na kusonga mbele ndio kitu ambacho pia kinachomfanya bondia kuwa bora. Ndio kitu ambacho pia tunachokiona pia kwa upande wa Njiti Maige. Lakini kwa sasa tunapomwona Njiti Maige anajaribu na pia kubadilisha mchezo. Kuna muda anaingia ndani anashambulia, na katika kushambulia kwake ngumi ambayo inampa faida ni right hand yake ambayo imekuwa ambayo inampa shida Imani Matendo ambaye amejaribu kuidefend, yani kuikwepa kwa namna nyingi lakini ameshindwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinachomfanya Imani Matendo ni kuvuruga ule mpango wa kupanga ngumi moja moja kwa Njiti Maige na kupiga ngumi zaidi ya moja, kubadilisha ule mpango wa kupanga ngumi kwa Njiti Maige, kitu ambacho pia kuna muda anajaribu kufanikiwa na kuna muda pia anajaribu kufanya makosa ambayo yanamgharimu.
Naam, ni raundi ya 7 kati ya raundi 8 na fight imekuwa intensity kama imepungua tofauti na mwanzo ambavyo ilivyokuwa ikianza, lakini pia namna ambavyo mabondia wanashambuliana, yupo mmoja anapokea ngumi nyingi kama Njiti, anarusha right hand, lakini haina msingi, anakuwa anapiga hewa tu, na mpinzani wake Imani Matendo amebadilika sasa hivi.
Naam. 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 Ya.
Alikuwa akimwanza na jab, sasa hivi nimemwona sasa hivi ni kama amebadilika, anamwanzia na right.
Naam.
Tazama namna ambavyo anamgusa na right, anakuja kumaliza na combination ya jab.
Naam. Naam.
Tazama ngumi ya kwanza atakayoanza nayo Imani, unaona namna ambavyo anamwanza, anamapproach na yes.
Naam. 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 Kwa upande wa Imani Matendo huo ndio umekuwa mfumo wake kwa sasa. Anapiga jabu alafu anamalizia na ngumi zingine. Ngumi ambazo anazopiga ni ngumi zaidi ya moja, ili mradi kwamba avurugue ule mpango wa Njiti Maige katika kupanga ngumi zake. Njiti Maige anachokifanya ni kupanga ngumi. Kuna muda anapiga jabu, kuna muda anakwepa ule upande wa kulia wa mpinzani wake Imani Matendo ili mradi aweze kuitumia right hand yake. Lakini mpaka sasa kitu ambacho nilichokipenda kwa upande wa bondia wote wawili ni kushambuliana kwa zamu. Kuna ngumi nyingi zinafika katika usahihi, lakini pia tu sio ngumi kufika katika usahihi, ngumi zinapigwa katika ustadi. Kuna muda unaona left hook inapigwa vizuri, right hook inapigwa vizuri na body punch inapigwa vizuri. Kwa hiyo kuna ule ubora pia kupiga ngumi katika usahihi, ustadi upo wa kupiga ngumi.
Ustadi upo katika kupiga ngumi na around anawaita kati, anawaambia boxi tuweze kupambana. Sasa nani ambaye amefanya vizuri katika raundi zake, nani ambaye anaweza kukilinda kile ambacho amekipata katika raundi zote? Tutapata majibu hapa.
Katika raundi ya 8 kitu ambacho ninachotarajia kukiona ni mashambulizi makali makali kwa mabondia wote wawili. Raundi zishaisha, raundi 7 zote, imebaki raundi moja. Kwa hiyo raundi moja kila mmoja anataka kunufaika katika kile ambacho alichokivuna katika raundi za chini. Kinachofanyika kwa sasa, kila mtu anatamani kumshambulia mwenzake katika mpango ambao aliouweka, lakini kumekuwa kuna matumizi ya akili kwa kushambuliana, kwa kupigana ngumi moja moja. Umeona kuna muda Imani Matendo anapiga jab, anapiga 1-2 combination, kuna muda ana count ngumi kwa kurudi nyuma kwa kutumia mguu wake wa nyuma, yani back foot. Lakini kwa upande wa Njiti Maige amekuwa na akili ya kuingia ndani na kutoka. Lakini si hivyo tu, kuna muda ile head movement yake imekuwa nzuri na kutembea na mguu wake wa nyuma katika kupanga vyumba, yani kutengeneza nafasi, yani anatengeneza nafasi za kushambulia huku akirudi nyuma, huku akitumia mguu wake wa nyuma katika kujilinda na kutengeneza mianya ya kushambulia. Kwa hiyo bado katika raundi ya 8 nilitarajia kwamba kunaweza kuwa na mashambulizi makali makali sana, lakini kumekuwa kuna utofauti. Yani mabondia sasa hivi wanaamua kutumia akili kuscore ngumi nyingi zenye usahihi, accuracy katika ngumi zao. Lakini mpaka sasa bado mabondia wote wanatumia akili, lakini bado hatujafahamu kwamba nani anahitaji nini na nani anahitaji kuvuna zaidi kwa baina ya mabondia wote wawili.
Raundi ya 8, nikukumbushe main card yetu ni Karim Kisailo dhidi ya Erasto Muhonyi. Ni pambano la raundi 8 na mapambano matano mpaka sasa anachezeka, na hili ni la 5 katika yale ambayo alianza, na tumesalia na mapambano matano, lakini pia mpaka sasa tuna TKO moja Njiti Maige, lakini pia na mpinzani wake dhidi ya Imani Matendo, wanabadilishana mikono na yote katika kuhakikisha kwamba wanalinda walichokipata katika raundi 7 zilizopita. Mimi naitwa Somba, mwenzangu Muni Nadir, nipo na Betha Mswaga, Instagram The Real Betha, lakini pia tupo na kocha ama mwalimu Saidi Mrosi Ambaye huyu mabondia wengi wanapita katika mikono yake, kina Juma Choki na mabondia wengine ambao wanapokuwa wanapopata fight basi wanapita kwake kwa ajili ya kuweza kupata training ya aina yake.
Naam.
Tumebakiza dakika na sekunde kadhaa kwa ajili ya kuweza kutamatisha hiki ambacho kinachoendelea hapa. Unatupata mubashara zaidi kupitia PMTV, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, X pamoja na Instagram kule, unapata kile ambacho tunachokuwekea kwa maana update, picha mbalimbali za matukio na mashabiki ambao wamefika hapa kuja kutazama masumbwi, na tupo chini ya uangalizi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania TPBRC, tukiongozwa na katibu wa kamati ya mpito Nsajigwa Gordon Mwangamilo, lakini pia mwamuzi wakati ni Abdalla Neneko, jaji namba 1 Kulwa Makaranga, jaji namba 2 Saidi Chaku, na pamoja na Kondo Nasoro pia yupo kwa upande wa jaji namba 3. Njiti Maige anaitafuta nafasi kupitia right yake na pambano limetamatika.
Naam.
Mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, yani unanimous decision, ni kutoka blue corner, Imani Matendo. Endelee kuwakumbusha mabondia mara baada ya mchezo msogee katika eneo maalum lililowekwa kwa ajili ya mahojiano maalum kabisa mara baada ya mchezo. Bwana.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.